Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya ulinzi wangu, nimhofu nani? Watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa na hata milele vivyo. Amen. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome yangu na uzima wangu, nimhofu nani? Watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Karibuni nyote kwenye misa ya leo, siku nzuri ya Jumapili ya tarehe 6 ya mwezi huu wa 7. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyetupa neema na kibali kuiona siku ya leo, na leo ni Jumapili ya 4 baada ya Pentekosti na Utatu tatu. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mambo mengi ambayo ameendelea kuyatenda katikati yetu, lakini zaidi pia tuendelee kumshukuru Mungu kwa ajili ya kongamano la uamsho. Dayosisi yetu ya Dar es Salaam tulikuwa na kongamano ambalo linaendelea na tunalihitimisha leo, ambalo linafanyika pale Ubungo. Tuwashukuru sana wale wote ambao tulikuwa tunafuatilia, lakini pia wale ambao tulienda kuhudhuria ile kongamano. Lakini leo pia tuendelee kuomba kwa ajili yetu sisi, lakini pia tutaenda kuomba pia kwa ajili ya watoto wetu ambao wanarudi shule, nadhani siku ya Jumanne wanapoenda kurudi mashuleni. Tuendelee kuombea nchi yetu ya Tanzania, Mungu aendelee kuilinda. Tuombee viongozi, tuombee rais wetu, mawaziri na wakuu wote wa nchi na vyombo vya dola. Wazo kuu linalotuongoza leo ni kumtegemea Mungu. Kama vile wazo linavyotuongoza kwamba tunaposema kumtegemea Mungu, tunamhitaji sana Mungu Roho Mtakatifu atusaidie ili tusiwe na vitegemezi vingine zaidi ya Mungu mwenyewe. Kwenye misa hii pia tuendelee kuomba kwa ajili ya wenzetu ambao yamkini ni wadhaifu katikati yetu na wale ambao wako na changamoto mbalimbali. Basi Mungu Roho Mtakatifu aendelee kusimama pamoja nao. Tusiache kuendelea kuwakumbuka wenzetu ambao wamepatwa na msiba mkubwa kule Same, kuondokewa na ndugu zao, lakini pia wale ni Watanzania. Tumsihi Mungu Roho Mtakatifu akafanyike faraja kwenye zile familia. Tuanze ibada yetu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Hii ndiyo amri kuu tena ni yako, na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu. Katika amri hizi mbili tegemea Torati yote na manabii. Bwana uturehemu. Kristo uturehemu. Bwana uturehemu. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumuungamie Mungu dhambi zetu kwa moyo mnyenyekevu uliotubu na kutii, ili tupate kusamehewa kwa wema wake na rehema zake zisizo na kikomo. Naweka dhambi zangu, Mwokozi, juu yako, uzichukue zote, ukaniweke huru. Ee Bwana, unioshe hatia zangu zote, katika damu yako mawaa yasibakie. Tushirikiane ungamo. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, twaungama ya kwamba tumekutenda dhambi wewe na jirani zetu kwa mawazo na maneno na matendo, na kwa kutotimiza tupasayo. Twasikitika sana, twatubu. Kwa njia yake Yesu Kristo tusamehe na kusafisha kwa Roho wako Mtakatifu, Ili tuweze kutumikia katika upa maisha kwa utukufu wa jina lako. Mwenyezi Mungu, unayetusamehe wote tutubuo kwa kweli, ukaturehemuni, ukatusamehe dhambi zetu zote, ukatutie nguvu, ukatuimarishe katika wema wote, ukatufikishe kwenye uzima milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Tusimame kanisa. Utukufu una Mungu juu mbinguni, amani duniani kwa watu waliowaridhia. Twakusifu, twakuhimidi, twakuabudu, twakutukuza, twakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu, Bwana Mungu, mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana Mwana pekee Yesu Kristo, Bwana Mungu, Kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, uichukuaye dhambi ya ulimwengu, turehemu. Uichukuaye dhambi ya ulimwengu, kubali kuomba kwetu. Uketie mkono wa kuume wa Mungu Baba, uturehemu. Kwa kuwa ndiwe peke yako mtakatifu, ndiwe peke yako Bwana, ndiwe peke yako uliye juu, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu. Bwana akae nanyi. Tuombe. E Bwana, tunakusihi uiongoze mambo ya ulimwengu huu ili sisi tuwe na amani na kanisa lako lipate kufurahi kwa kukuabudu wewe katika utulivu, kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako aishie na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima milele na milele. Tuketi kanisa, karibu kwa somo la kwanza.